Karibu sana katika sehemu hii ya 63 ambayo ni sehemu ya mwisho kabisa ya simulizi yetu nzuri iitwayo Nyumba ya Wafu. Mtunzi na mwandishi wa simulizi hii ni Bwana Hansi Marcelin na msimulizi wako ni mimi Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix Entertainment. Tunapatikana kwa simu nambari 0677 062 012. Kama utakuwa unakumbuka vizuri, sehemu iliyopita, sehemu ya 62, tuliweza kuishia pale ambapo Kambangwa pamoja na yule mganga walikuwa pale kwenye makaburi na ghafla radi kubwa ikapiga. Je, nini kitaendelea? Basi karibu sana katika sehemu hii ya mwisho kabisa ndani ya Nyumba ya Wafu. Haikupita dakika nyingi ukatokea mzimu wa mke wa Kambangwa eneo lile. Akasimama pembeni ya Kambangwa upande wake wa kushoto akimwangalia kwa hasira, na muda ule ule upande wake wa kulia ukatokea mzimu wa binti yake mkubwa, na muda si mrefu pia ukatokea mzimu wa binti yake mdogo nyuma yake. Kambangwa alichachawa akaangaza macho yake huko na kule, na hata alipomtazama mganga alimuona yupo bize na maombi akiwa kafumba macho yake. Taratibu viumbe vile vikazianza hatua kumfuata vikiwa vimechachamaa, damu zikiwatoka vinywani mwao. Bado mzimu wa Mama Adija uliendelea kutembelea wanafunzi mwili mzima zilizokuwa zinafukunya fukunya tu. Kambangwa akatazama mzimu ule uliokuwa unakuja kwa kasi. Alitazama mzimu ule. Alitazama mzimu ule. Na alipogeuza macho yake kwa mganga bado alimuona yuko busy akiendelea na maombi. Ndipo alipoamua kufanya maamuzi ya kukimbia, lakini ghafla alijihisi uzito wa miguu na katua kuweza kabisa kuondoka. Hakuweza hata kunyanyua mguu wake hata mara moja. Hakuweza hata kunyanyua mguu wake. Viumbe vile vikamfikia. Mara radi ikapiga tena. Haikuchukua muda mrefu, ardhi ile waliokuwa wamesimama Kambangwa pamoja na viumbe vile ikaanza kumomonyoka. Udongo ule uliokuwa ukimomonyoka ulikuwa ukizamia ndani ya kaburi lile refu. Kambangwa na mizimu ile bila kujizuia, nao wakajistukia wakizolewa na udongo ule uliokuwa ukimomonyoka na kuelekezwa mle ndani ya kaburi. Wakajistukia pia wanazolewa na ule udongo. Wote kwa pamoja walijitahidi sana kupiga kelele na kuomba msamaha, lakini hakuna kabisa lililobadilika. Wakadondokea ndani ya kaburi hilo huku Kambangwa akiwa bado ameshikilia lile fuvu. Wakapiga kelele ambazo hazikuzaa matunda. Mchanga wote uliokuwa umefukuliwa na Kambangwa hapo awali kutokea mle ndani la kaburi ile ukarudi wote kaburini, ambapo ndani walikuwa wamezolewa Kambangwa pamoja na familia yake yote. Muda mchache baadaye vipande vile vilivyokuwa vimevunjwa na Kambangwa vikajikusanya na kujitengeneza upya. Ndani ya dakika 5 tu kaburi likawa kama lilivyokuwa awali kabla halijachimbwa wala kupasuliwa. Kelele za Kambangwa pamoja na mizimu ya familia yake ziliendelea tu kusikika mle ndani. Utulivu karejea. Hapo ndipo mganga kafumbua macho yake. Alifumbua macho yake baada ya utulivu kurejea. Alifurahia mno baada ya kulifanikisha jambo lile. Akabeba chepe, akabeba sururu pamoja na kurunzi yake na kisha kaanza safari kurejea Kilingeni kukiwa kuna karibia kabisa kukucha. Na huo ndio ukawa mwisho kabisa wa mzee Kambangwa pamoja na familia yake iliyoingiwa na mzimu wa utajiri. Siku 3 baadaye, mali zote zilizobaki duniani kupitia utajiri wa kichawi wa Kambangwa zikawa zinapotea tu bila kujulikana, na hata viwanda vyake pamoja na nyumba ziliteketea kwa moto uliozuka ghafla tu. Mali zote zikaisha, ziliisha mali zote. Mali zote zilianza kuteketea, ikabaki nyumba moja ile ambayo Donald na familia yake walikuwa wamepanga. Lakini harufu za ajabu kutokea ndani ya nyumba ile ziliwakera sana majirani, na kama kulikuwa na mzoga uliokuwa umeoza mle ndani. Ilikuwa ni kama kulikuwa na mzoga uliooza mle ndani. Ikabidi walipoti polisi. Polisi walipokuja kufanya uchunguzi katika nyumba ile, ndipo walifanikiwa kukutana na maiti za watu watatu katika sakafu ya chumba kimoja ambazo zilikuwa zikianza kuoza. Zilikuwa ni maiti za Mama Adija pamoja na binti zake wawili. Walioziona zile maiti walishangaa mno, kwa sababu zilikuwa zimefariki muda mrefu sana, na kama kuoza basi ingekuwa imebaki mifupa tu, lakini maiti zile zilionekana kama zilikuwa zimefariki siku 3 tu nyuma. Walishangaa sana watu.
Walishangaa sana watu, ziliwaacha watu hoi waliochanganyikiwa kabisa na kupatwa na sintofahamu. Polisi wakaamuru maiti zile zizikwe, huku msako mkali wa mmiliki wa nyumba ile ukianzishwa mara moja. Na baada tu ya siku chache maiti zile kuzikwa, nyumba ile ya Kambangwa iliyobakia nayo ikaanza kuweka kreki hadi pale ilipobomoka kabisa. Watu walihuzunika sana, lakini hakukuwa na namna nyingine ya kuisaidia ile isitokee. Funzo la kutotafuta utajiri wa kishirikina likapita ndani ya mtaa ule. Kila mmoja alianza kujua siri nzima. Kila mmoja akaanza kujua siri nzima. Taarifa zile zikamfikia mjomba wake Kambangwa, ambaye kupitia pesa zile alizokuwa ameokota ndani ya gari, maisha yake alianza kubadilika kwa kuanzisha biashara mbalimbali akishirikiana na mkewe. Alibaki kusikitika tu bila kujua mpwawe atakuwa wapi. Hilo pia likawa ni funzo lingine katika familia yake mjomba pamoja na watoto wake waliokuwa wakubwa. Lilikuwa ni funzo. Lilikuwa ni funzo, na kila mmoja aliendelea kumsubiri mzee Kambangwa arejee, lakini hakuweza kabisa kuonekana mpaka sasa. Hawakujua kabisa kuwa alizikwa mzima mzima au nini kilimtokea. Hawakuweza kujua. Donald aliendelea kuishi na familia yake nyumbani kwa wazazi wa mkewe hadi pale alipofanikiwa kupata kazi huko huko. Kwa kuwa kazi ilikuwa ikimlipa vizuri, kwa hivyo akaamua akapange nyumba na familia yake huku akiepuka nyumba ya bei rahisi, akifikiri kwamba ndio chanzo cha yote yale. Alikuwa anaogopa sana kupanga nyumba ya bei rahisi. Maisha yaliendelea mbele, na kupitia kazi ile akafanikiwa kujenga nyumba ambapo muda mfupi iliisha na kuhamia. Furaha ya awali ikarejea katika familia ile, huku watoto wao wakizidi kukua. Upendo nao ukazidi, upendo ulizidi maradufu. Mama G hatimaye akarejea katika hali yake kama ya awali, japo haikuwa nzuri sana kwa sababu mwendo kasi pamoja na kukimbia alikuwa akivisikia tu kwenye runinga na redio. Hata kunyanyua vitu vigumu pia hakuweza. Maisha yalizidi kuendelea vile vile. Mke wa Bwana Shaibu naye baada ya mazishi ya kuweza kabisa kurejea kwenye nyumba ile, zaidi tu ya kufuatiwa nguo zake pamoja na vitu vyake vingine muhimu. Familia ya marehemu iliamua kuishi naye hadi pale alipomaliza eda, ambapo ndugu zake walimchukua na kuishi naye. Kwa hivyo hata taarifa za kuteketea kwa nyumba aliyowahi kuishi na mumewe ambayo ilikuwa ni ya Kambangwa alizisikia tu akiwa kwao. Alisikitika tu mara baada ya kuzipata taarifa za Kambangwa kuhusishwa na utajiri wa kafara. Alisikitika sana mke wa Shaibu. Mwisho, Mwenyezi Mungu ndiye mpaji utajiri wa kudumu usio na masharti. Muombe yeye, atakupatia kwa muda ambao yeye anauona ni mwafaka. Unachotakiwa ni kuwa na vitu vitatu tu ili kufanikiwa katika maombi yako. Omba kwa imani, vuta subira na kisha subiri matokeo. Mimi naitwa Felix Mwenda.